Michuano hii ya Kombe la Mapinduzi wapo wachezaji ambao wanafanya majaribio kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, yupo Moukoro, yupo Shiboub pamoja na David Udo. Je, vipi hawa? Manake nasikia sikia wawili tayari wameshanyolewa, lakini nasikia sikia mmoja tayari yuko 50-50, lakini wananchi nao pia taarifa kwamba wameingiza mkono wao.
Wameingiza mkono wao.
Sasa hili limekaaje? Turejee tena kwa Ahmed Ally.
Taarifa rasmi ya wachezaji ambao wanafanya majaribio itatolewa baada ya mechi ya mwisho. Kocha Pablo Franco Martin atakaa na jopo lake la wataalamu wenzie kuassess mchezaji mmoja baada ya mwingine, na yule ambaye ataridhika naye, ataridhika na kiwango chake, basi atatoa mapendekezo kwa uongozi. Uongozi utakuwa ni kuingia mkataba tu na huyo mchezaji, sababu klabu ya Simba mapendekezo ya kocha ndio mapendekezo ya mwisho. Kwa hiyo wanasimba tutulie, mechi ya kesho kutwa ya fainali ndio itakuwa hatma ama tamati ya majaribio ya hawa wachezaji watatu, na baada ya hapo mwalimu atatoa mapendekezo na uongozi utafuata yale mapendekezo ambayo mwalimu ameyapendekeza.
Lakini pamoja na hayo, taarifa ni kwamba tayari mshawanyoa Shiboub pamoja na Moukoro, lakini inaonekana David Udo tayari yeye mambo yake ni mazuri, ni swadakta, ni hakika ndani ya wekundu wa Msimbazi kwamba ameshapita. Hili vipi hili?
Inawezekana amepita kwenye macho ya mashabiki, inawezekana mashabiki wamempenda au wamemfurahia, lakini kuna mahitaji ya kiufundi ya mwalimu. Sasa tuyasubiri hayo mahitaji ya kiufundi ya mwalimu ndiyo ambayo yataamua ama yatatoa taswira halisi kama anahitajika ama la. Inawezekana mashabiki wamempenda. Kitendo cha Shiboub kutoonekana jana, yes, wengi wamefikiria kwamba tayari amefeli majaribio, lakini niwaambie tu wana Simba, tusubiri, siku si nyingi. Tarehe 13 tutacheza mechi yetu ya mwisho, tarehe 14 tutakuwa njiani kurejea Dar es Salaam, na wakati huo tayari mwalimu atakuwa ameshaamua hatima wachezaji hawa. Yule ambaye atakuwa amefuzu basi ataingia kandarasi na klabu ya Simba, na yule ambaye atakuwa hajafuzu tutampeleka kupima COVID pamoja na kumpa tiketi ya kurejea nyumbani kwao.
Na swali la msingi nikianza na Hans Rafael, umemwonaje Moukoro, umemwonaje David Udo, umemwonaje Shiboub katika michezo ambayo wamecheza katika majaribio yao katika michuano ya Mapinduzi? Karibu.
Well, nimependa kitu ambacho Hamed ameweza kuzungumza kwamba mchezaji yote atakayesajiliwa ni kutokana na mahitaji ya mwalimu ya kiufundi zaidi. I can tell you kwamba ingekuwa ni kipindi cha Didier Gomes da Rosa au Patrick Aussems, basi Cheki Moukoro alikuwa anapata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi, lakini kwa sasa jinsi Simba wanavyocheza ni tofauti na makocha wawili waliopita. Makocha wawili waliopita timu ilikuwa inacheza kwa upana zaidi, walikuwa wanatumia mawinga ambao ni typical wingers, ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Simba tunasema wanacheza tunasema magic rectangle au 4222, na ukiangalia huo mfumo wa 422 hawachezi na natural wingers, wanacheza na namba 10 wawili, ambapo amekuwa anatumika Pape Ousmane Sakho na Larry Bwalya, na watu ambao wanakuwa wanahitajika kupita pembeni kutoa cross na nini ni Zimbwe na Kapombe, wale mafullback. Kwa hiyo unaona namba 10 wawili ndo wamekuwa wanacheza pale between the line, lakini kuna wakati wanatakiwa kusambaa pembeni kwenda tunasema kufanya zile decoy movement au mikimbio ya uongo kwa support wale mafullback Kapombe na Zimbwe. Kwa hiyo unaona Cheki Moukoro si aina ya mchezaji ambaye ataweza kutumika kama namba 10, kwa sababu nilimwangalia mechi yake ya kwanza, ni mchezaji ambaye anapenda sana kukumbatia mstari. Mwekee pasi kule pembeni, atakumbatia mstari, atapiga step over, atacut in nje ya box, atapiga shuti. Ni tofauti na ambavyo anacheza Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo moja kwa moja sioni kama anaingia kwenye mfumo wa Magic Rectangle au mfumo mpya wa kocha Pablo. Then ukiniambia kwa Shiboub, Simba amekuwa anacheza na double pivot. Mkude sasa hivi ni kama unstoppable, yani sasa hivi hashikiki Mkude. Kanouté anakupa passing ability, lakini pia pressing, ana press sana katikati ya kiwanja, lakini aina yake ya upigaji wa pasi imekuwa ni bora sana. Sioni nafasi ya Shiboub. Shiboub, yes, he is a good passer, anapiga pasi za ukweli, lakini nikimwangalia movement zake sasa hivi ni kama umri umemtupa mkono. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha na Kanouté kwa sasa. So sioni nafasi ya yeye kuweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Udo nimemwona ni namba 6 ambaye mara nyingi sana atapenda kushuka katikati ya Inonga na Onyango na kuweza kutengeneza back three. Anapenda sana kushuka huko kuchukua mpira then kupiga zile tunasema diagonal.